Ukiona mwanaume analia ujue amemkuta, alafu mimi sinalia leo.
Mwili wa kijana Musa Seif ambaye alifariki dunia baada ya kudaiwa kupigwa na askari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro umeagwa na kupumzishwa katika makaburi ya Fidifosi kwa Morombo mkoani Arusha, ambapo kijana huyo akiwa na wenzake wanadaiwa kukosea njia wakati wakitaka kuelekea msibani Babati mkoani Manyara kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mwenzao, ambapo waliingia katika barabara ya hifadhi ya mamlaka hiyo, jambo ambalo linalodaiwa kwamba walipigwa na askari hao na kupelekea wengine wawili kuumizwa na mwingine kufariki dunia.
Brother, mimi ni wa kiume, ona. Mimi ni wa kiume, sawa? Ukiona mwanaume analia, ukiona mwanaume analia, ujue amemkuta, alafu mimi sinalia leo. Hili ni taifa langu, alafu baridi. Mimi sinalia. Ipapu.
Unajua nini jomba langu? Unajua nini jomba langu?
Yapo.
Nataka niongee kitu kimoja. Unajua nini jomba langu? Unaambiwaje? Pita Lakini ule Pita alafu Pita akamweleza ule ofisa nimekosea njia, angetakiwa mueleze hivi pita huku.
Brother mkubwa.
Yeye kapita kushoto, angetakiwa pite kulia, au ni uongo? Cheki, alafu akampiga ndugu yetu, cheki. Wenyewe kuweka kwenye miba ndugu yangu. Wewe sasa hivi wenyewe kuweka kwenye miba huwezi vumilia maumivu. Yale maumivu alikuwa na
Kwa nini brother, kwa nini umetulia chali yetu?
Cheki, hawezi vumilia, alafu cheki.
Cheki, watu tuko wadogo.
Ushirikiano wenu na hali hii iendelee. Lakini kabla ya kuendelea na mawaidha, niseme kwamba tumesikia kwenye mitandao mbalimbali kuhusiana na kifo cha kijana wetu, lakini mwisho tulisikia kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ameweka nguvuni waliohusika jambo hili hapa. Kwa niombe wananchi, vijana, wazee, watu wazima, kina mama, tuwe na utulivu, tusikilize ripoti ya uchunguzi tutasema semaje. Kwa hiyo pasitokee mtu akamdhuru mwenzake kwa sababu ya tukio hili hapa. La msingi ni wasihi hasa vijana, naamini mna uchungu mkubwa sana, sio nyinyi tu, hata sisi pia tumeumia sana. La msingi naomba tu kuwe na amani na utulivu, tusubirie ripoti ya jeshi la polisi.